Na ubatizo. Na Sabato ya tarehe 27 pia tutakuwa na ubatizo. Sasa wale ambao watabatizwa mjipange. Mtakuwa mkimuona mzee Amani awaorodheshe katika utaratibu ili tujue kwamba tutabatiza. Tangazo la mwisho, tunawatangazia kama field hii ya yetu ya Central Kivu Field inaenda kugabuliwa mara pili. Sikilizeni vizuri. Nimesimama hapa kuwatangazia nyote washiriki 515 kwamba field yetu hii ambayo ilikuwa na makao makuu pale Kituku, ambayo inaongoza upande huu wa Rutshuru wote na Masisi na Walikale, kwa sababu ya kunenepa sana na kufanya kazi kwenu, washiriki wamekuwa wengi, mastasio zinakuwa nyingi, mawilaya zinakuwa nyingi, na viongozi wanakuwa na uzito wa kufika kule kote. Kwa hiyo field hii inaenda kugabuliwa mara pili. Kipande kimoja kinaitwa Central Kivu Field na kingine cha pili kitaitwa East Kivu Field. East Kivu Field. Na makao yake kwanza yatakuwa hapa. Hapa kwetu hapa. Ngoja nitoe faida ya kugawa. Faida ya kugawa ni ipi? Nakumbuka katika mwaka kabla ya mwaka wa 1985, field hii ambayo ilikuwa hapa ilikuwa na mastasio tatu tu yenyewe. Kulikuwa stasio ya Bukavu, kulikuwa stasio ya Nyamitaba na kulikuwa stasio ya Virunga. Matatu. Kisha katika mwaka wa 2000 hapo katikati hiyo stasio ya Bukavu ikakuwa field, ikaitwa field ya wapi? Ya Bukavu. Na inaanzia hapa karibu ya Kalemi inaenda mpaka kule Burega. Na ikakuwa na mawilaya na mawilaya kule Mwenga kule mbali. Na sasa kisha mwaka wa 2000 hizi stasio tatu zikaenda zikakuwa tano. Kukakuwa stasio ya hapa Goma, kukakuwa stasio ya Rushonga, kukakuwa stasio ya Nyamitaba, kukakuwa stasio ya Bwito na kukakuwa stasio ya Virunga. Kazi kaenda inanenepa. Sasa leo tunakuwa na mastasio 12. Hapa mu 2025 tuko na mastasio 12. Kunakuwa stasio ya hapa Goma, stasio ya Karisimbi, stasio ya Sake, kunakuwa stasio ya Rushonga, kunakuwa stasio ya Rubaya, kunakuwa stasio ya Masisi zone, kunakuwa stasio ya Walikale, kunakuwa stasio ya Nyamitaba, kunakuwa stasio ya Kichanga, kunakuwa stasio ya Bwito, kunakuwa stasio ya Kiwanja, kunakuwa stasio ya Virunga. Kazi imenenepa sana, na ndiyo maana tunaweza.
Mitambo unaokuja hapa mbele, nitawasihi msimame na msalimie Bwana. Wale ni vijana wa kanisa hili ambalo wako tayari kuchukua vitakatifu vya Bwana, na Mungu awabariki sana. Mnaweza kaa. Tunapokea kwaya ngeni ambayo tuko nayo mchana huu. Kwaya hii inaitwa kwaya wa PK. Tunaposema wa PK ni kusema ni watoto wa mapasta, watoto wa pasteur. Ni kwaya ambayo inatoka hapo Himbi ambayo tuko nao mchana wa leo. Leo watatusaidia wa kumtukuza Mungu, nasi tutasikia. Tunawasihi msimame mahali mlipo. Ni wangapi pamoja nami kwa kanisa hili wanawapokea na wasema karibu sana? Ni watoto wenu, nasema karibu, Mungu awabariki sana. Tutakuwa nao hapa, ni wale ambao watatusaidia katika nyimbo fulani fulani hapa. Na baadhi ya hao watoto, yani kwaya hii ya wa PK, tuko na wahuduma ambao wako tayari kutuhudumia leo. Kwanza tuko na mhuduma ambaye atatusaidia kwa ajili ya watoto, tutamsia simame. Ye ni ndugu Yohana Jean, naye ni PK, mtoto wa mchungaji wetu hapa, ni ambaye atatusaidia kwa kukaribisha watoto wenzake kwa ajili ya hubiri. Endelea kusimama. Na hapo pembeni tuko na dada Michelle ambaye atatuonyesha vitakatifu vya Bwana. Unaweza simama tunaye pale. Na tuko na mzee wa kanisa hili Jean Paul Hamisi ambaye katika mawiki ya mawili atashughulika kuhusu mambo ya unyumba foyer. Zaidi atasaidia vijana kwa ajili ya kutafuta mchumba. Ni wangapi wanapokea hawa washiriki wetu hapa? Asante sana. Mnaweza kaa. Tutakuwa na watu wawili ambayo watatusaidia. Tuko na rafiki Rafael wa kanisa la Himbi ambaye atatusaidia kuhusu kipindi cha afya, yani sante. Mtu wa Mungu, simama, simama hapa, wengi wakuone, wakutambue vizuri. Huyu ni mshiriki wetu wa Himbi, ni kijana rafiki Rafael, ni ambaye atatusaidia mambo ya afya. Na kusi mshiriki usikose. Muda wa majuma mawili, ni masaa mawili tu. Fanya kazi yako mbele ya wakati kawaida, saa 9 mpaka saa 11 tunafunga mikutano. Yeye ndiye atatusaidia. Acha tuite, endelee kusimama hapo. Tutaita mchungaji Augustin Bapema. Augustin Bapema niye ni mchungaji, anasoma mambo ya teoloji, ni stagiaire, ako katika kanisa letu la Virunga. Ni hapa atakuwa orateur principal. Mchungaji huyu ndiye atatusaidia kuhusu neno la Mungu muda wa majuma mawili. Ni wangapi pamoja nami kanisa hili la Birere? Tunawakaribisha na tunasema tuko pamoja nanyi, tutakuwa nanyi muda wa majuma mawili, tutawaunga mkono na tutaleta wageni kuungana pamoja nanyi. Ni wangapi katika kanisa hili wanawapokea na kuwaletea chakula? Asante sana, mnaweza rudi nafasi zenu, tutakuwa pamoja nanyi na Mungu aendelee kuwabariki.
Tawasihi kusimama tumtukuze Mungu na wimbo unaopatikana kwa namba 52, Mwokozi anapokuja. Sote tukisimama kwa utukufu wa
C'est la version Parole de vie. Tous les livres saints ont été écrits avec l'aide de Dieu. Ils sont utiles pour enseigner la vérité, pour persuader, pour corriger les erreurs, pour former à une vie juste. Kiswahili kinasema maandiko yote matakatifu yameandikwa kwa uongozi wa Mungu na yanafaa katika kufundisha kweli, kuonya, kusahihisha makosa na kuwaongoza watu waishi maisha adili. Tafsiri tutaipata kwa mnenaji. Tushuke kwa magoti kwa ajili ya ombi. Mzazi wetu unayetupenda, masaa kama na haya tunalibariki, tunalitukuza na kuliinua jina lako, kwa kuwa unastahili. Upendo wako ni mwingi katika maisha yetu. Kuona tunafika muda kama na huu na tuko wazima ni kwa neema yako. Upewe sifa milele. Tarehe ya leo tumeusubiria muda wa kutosha, tumekuhusisha, tumekuomba na umeufikisha. Upewe sifa milele. Tunaanza safari hii ambayo itatugharimu siku 14. Tunakusihi ongoza meli hii ambayo tunaanza nayo safari, ili mwishowe tusifike sisi wenyewe, lakini kuwe mioyo utakayojinyang'anyia tutakapofika mwisho wa safari hii. Tusherekee jina lako kupitia matendo makuu na ya ajabu utakayoyafanya, kupitia wana wako watakao kukubali Yesu kama Bwana na Mwokozi, na wataudhihirisha kupitia ubatizo. Mwisho wa mikutano haya tulibariki na kulitukuza jina lako.
Amen.
Sijawahi kuona umeshindwa pambano lolote lile, na hili nalo nina uhakika ya kwamba hatimaye ushindi utakuwa wako, uhimidiwe milele.
Amen.
Wanyonge wenye dhambi, utusamehe dhambi zetu, utuoshe, utusafishe na kututakasa, ili Roho wako afanye kazi katika maisha ya watoto wako. Kwa namna ya kipekee mnenaji wa leo na ndiye atakayekuwa mnenaji wa siku hizi 14, tunamkabidhi mikononi mwako ili utukufu wako uonekane juu yake. Kile unachotaka tukisikie kupitia yeye, fungua masikio yetu ya nje na ya ndani, ya kimwili kama vile ya kiroho, tusikie sauti yako ukinongoneza nasi na kutuonesha njia ndiyo hii, ili neno lako litubadilishe, litutakase, ujapo karibuni tuwe tayari kuingia katika ufalme wako. Ibada hii tunaikabidhi rasmi mikononi mwako, tunaiweka wakfu ili wewe mwenyewe upate kuongoza. Ujidhihirishe katika mkutano huu, ili mwisho wa sabato ya leo tulibariki na kulitukuza jina lako. Unajua yote na unaweza yote, na kwako hakuna kisichowezekana. Kwa mambo yote mapenzi yako ndiyo yafanyike leo na hata milele. Kwa jina la Yesu, amen.
Miongoni mwa ndugu wengi. Mwanadamu aliumbwa kwanza kwa mfano wa Mungu, kwa hiyo asili yake ilipatana na mapenzi ya Mungu. Dhambi imebadilisha asili ya mwanadamu, kazi kuu ya uumbaji wa Mungu. Lakini Yesu mwana wa msanii mkuu alikuja kurejesha sura ya muumbaji ndani yetu. Uaminifu hutusaidia kukua kiroho. Mkristo atoapo zaka kwa ukawaida na mfululizo, anasitawisha kujikana nafsi yake na kuondoa ubinafsi moyoni. Hivyo tendo la kutoa zaka huwa baraka kwa kuwasaidia waumini kukua kiroho. Njia ya kumrejesha Mungu ndani ya mtu ni ya maisha yote, lakini lazima ukubali kwanza. Mombe Bwana leo akuongeze maamuzi na matendo yako upate kujua kuwa unageuzwa sura ya mwanaye. Tuombe. Mtakatifu, mtakatifu, ketie pahali pa kuinuka juu mbinguni, sifa, shangwe na shukurani zikurudilie kwani uko mwema. Umetulinda, umetuongoza tokea asubuhi mpaka sasa tunafika sasa tungali wazima, jina lako lihimidiwe na masifu. Tazama saa hizi wana wako na watoto wako tunatafuta kurudisha zaka na sadaka. Kwa kila yote ambaye atakayenyosha mkono wake uweze kumbariki, na kwa wale ambao hawakuweza kubarikiwa kwa siku ya leo, sabato ijayo uweze kuwabariki. Tunaomba ya machache tukiamini ya kwamba utatenda zaidi ya yale ambayo tumeomba, ni katika jina la Yesu Kristo, amina.
Toujours, toujours, toujours. Ni mikutano ya vijana, tusisahabu desturi yetu. Mbele ya kwanza fundisho, tutasimama ili tuombe. Baba yetu na Mungu wetu unayekaa juu mbinguni, asante kwa nafasi hii ya kujifunza kuhusu afya zetu. Tunakualika na utuongoze katika fundisho hii kwa jina la Yesu, amen. Wameniruhusu ya kwamba katika dakika 10 niwapatie nini tutaona katika juma hizi mbili, na nilipendelea katika juma hizi mbili tuzungumze pamoja namna 25 ya kuweza kujitunza pasipo kutumia vidonge. Le 25 moyens de se soigner sans toutefois utiliser les médicaments. Madaktari waliketi wanapojiuliza, je, kunakuwa namna mtu anaweza jitunza pasipo kutumikisha vidonge? Kwa sababu utafiti ulionyesha kwamba dawa ambazo tunapokutolea dawa tunakwambia hii dawa ikikuletea kizunguzungu sana ufanye nini? Uache. Na kunakuwa dawa zingine ambazo tunatumia, ulikuwa hauna diarrhée, na unaweza fanya nini? Unaweza pata diarrhée. Na ndio maana katika juma hizi mbili kwa rehema za Mungu tutaona ni namna gani 25 tunaweza jitunza bila kutumikisha vidonge. Na tutaona ya kwanza katika semina hii, mazoezi ya mwili. Nguvu gani zinapatikana katika mazoezi ya mwili? Tutaona pia manger sainement. Nguvu gani ama dawa gani tunaweza pata tunapokula vizuri, tunapolala ama tunapopumzika, tunaweza pata nguvu namna gani ama tunaweza jitunza namna gani? Kunakuwa watu wengi ambao kwa sasa hawalali wanapokimbia juu ya maisha, kwa sababu ya shule, kwa sababu ya shida za maisha, wanakosa usingizi. Lakini unapokosa usingizi unaongeza riski ya kugonjwa. Kitu ingine tutaona kupenda. Je, kupenda inaweza kuwa na dawa ndani? Être aimé. Kitu ingine ya lazima tutaona le pouvoir de l'eau. Imegundulikana kwamba watu wengi kwa sasa hawatumie tena maji, na wanapotumia maji wanaitumia vibaya, na ndio maana utakuta kwamba taux ya insuffisance renale zinakuwa nyingi sana. Watu wanagonjwa ndio nini? Très bien, figo. Watu wengi wanagonjwa figo. Chanter. Je, katika kuimba tunaweza jitunza gani kwa kuimba? Pardonner et se pardonner, c'est un médicament aussi. Leur pire, danser, c'est un médicament. Katika juma hizi tutaona hivi vitu vyote ni namna gani vinaweza kutunza. Écouter de la musique. Mmoja alisema hata kama haujui kuimba, lakini usishinde kufuata nini? Muziki. Kuna kuwa miziki ambayo tunafuata inatupatia tena nafasi. Kuna kuwa miziki ambayo tunafuata hata kulia tunafanya nini? Tunalia. Il y a un pouvoir dans la musique en écoutant la musique. Il faut écouter la musique. Kitu ingine tutaona des bons amis. Avoir des bons amis, c'est un médicament. Avoir des mauvais amis, c'est poisonné aussi. Avoir de la foi, c'est un médicament. La gratitude, c'est un médicament. Hiyo yote tutaiona. La méditation nayo ni dawa. Kitu ingine tutaona faire des randonnées, kwenda kuma promenade, tunaweza jitunza namna gani? Wengine wanatwala randonnée comme mzaa, lakini kuko pouvoir de traitement wakati tunafanya masortie ama mapromenade. Kitu ingine pleurer. Kuna kwa mwanaume utajiuliza mara ya mwisho ulilia ilikuwa siku gani? Lakini imeonekana kwamba wanaume wengi wanakufa kwa sababu hawapate nafasi ya kulia. Na tunapowauliza kwa nini amulie, ya kwamba machozi yetu inaingia ndani. Eske kuko ndani fasi machozi inapaswa ingia?
Wakati unakuwa na shida, lia, c'est un médicament. Il faut pleurer. Tutaona namna gani kulia inaweza tunza mtu. Kitu ingine tutaona le soleil, le bienfait du soleil. Tutaona avoir confiance en soi, c'est un médicament. Kuna watu ambao wanagonjwa kwa sababu hawajiamini. Ingine, avoir de grands rêves, kukuwa na njozi, ndoto kubwa, nayo ni dawa. Prier nayo ni dawa. Tutaona pouvoir de la prière dans la santé. Tutaona avoir des pensées positives, mawazo, mafikara mazuri, nayo ni afya. Na kuwa na mafikara mabaya, c'est un poison pour votre santé. Faire des lectures, pouvoir ya lecture. Imeonekana kwamba watu ambao wanasoma wanarenouveler maneurones zao kila siku na hawazeeke kama, nayo ni dawa. Na kwa mwisho tutaona se marier, c'est un médicament. Les célibataires, il est temps de se marier. Il y a des médicaments que vous manquez parce que vous ne voulez pas. Bwana jitie ndani. Tunakuwa dawa tunakosa kwa sababu hatufanye nini? Il faut se marier. Alors, wanatuambia kwamba les médicaments sont des drogues, des poisons. Nous devons les utiliser avec précaution et prudence. Mara na mara tusikuwe tunakimbilia dawa. Kunakuwa watu wengi ambao wanakuwa accro kudawa, hasa hasa wamama. Mtoto anapandisha kahoma kidogo ashayua. Hata mkiona katika nyumba zetu tuko déjà na mapharmacie ndani ya nyumba, na pengine madawa zinakuwa expiré ndani ya nyumba, lakini kichwa inapoluma unapatia mtoto dawa yenye kuwa expiré. Tufanye hange na madawa kuzitumikisha vibaya, kwa sababu ce sont des drogues, ce sont des poisons et il faut les prendre avec prudence. Na hali ambayo tunaishi kwa sasa, nous vivons une guerre économique. Il y a des médicaments zenye wanatengeneza tu juu ya kuingiza pesa, lakini leurs effets secondaires zinakuwa mingi na hawazitengenezi kwa ajili ya faida yetu, lakini wanajitengeneza kwa ajili ya faida yao ili waingize pesa. Na ndio maana wanasema mieux vaut prévenir. Sasa kama unapenda ugundue siri 57 ya kujitunza usipotumia hivi, karibu katika mikutano hii na Mungu atakubariki. Kwa mwisho sasa, tunaposoma Biblia katika kitabu ya Yohane 3 mstari wa kwanza mpaka wa pili unasema, Bien-aimé, je souhaite que tu prospères à tout égard et sois à bonne santé comme prospère l'état de ton âme. Mungu awabariki kwa jina la Yesu.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Tunamshukuru Mungu kwa siku hii ya kipekee ya leo tunapoanza rasmi kipindi hiki ambacho ni cha evangelisation ambayo inasimamiwa na vijana, lakini kinafuatiwa na watu mbalimbali. Kwa wale wanaonitazama live, acha nijijulishe kwao kwa majina. Mimi ni Jean Paul Hamisi na nina mke mmoja, nina watoto wawili, nina wakazana wengi. Wale watoto ni wavulana. Sasa wakazana ni wengi mpaka nimeshindwa niwagawanye namna gani. Sasa nahitajika kuongezea watoto wengine ili angalau kila mkazana apate mtoto mmoja. Mafundisho haya ambayo tutazungumza muda wa mawiki haya mawili hayaende sana mbali na haya mafundisho ambayo muongozi wa afya ametupatia kiingilio. Amesema ya kwamba miongoni mwa mambo 25 ambazo yanaweza kumtunza mtu, pia kuoa nayo yanaweza kumtunza mtu. Akasema ya kwamba, ninanukuu, kuna magonjwa ambayo vijana wengi wanayagonjwa kwa sababu hawajaoa. Sijakataa, lakini pia niwajulishe wale ambao watakaooa au kuolewa vibaya, kuna magonjwa ambayo hawezi kuyagonjwa kwa sasa kwa sababu haujaoa au kuolewa. Ukioa mubaya ama unaolewa vibaya, kuna magonjwa mengine ambayo utayagonjwa. Narudilia, kuoa ni dawa ikiwa umeoa vizuri. Ndio maana mtu mmoja akasema ya kwamba souvent le célibat est une bénédiction. Kuwa célibataire pia nayo inaweza ikawa baraka. Namna gani tutayazungumza katika mawiki haya, lakini wito wetu ni ya kwamba vijana muoe, lakini utaoa namna gani? Utamuoa nani? Uoe lini? Kwa nini uoe? Yale mambo tutayazungumza hapa tukitafakari katika kitabu cha Mezali 20 mstari wa 6. Napenda nisome hili shairi. Kila mara wavulana na wababa wanapotaka kumrekebisha, kumkemea mke, tunakimbiliaka kuma 31:10. Kitabu cha Mezali kinasema mke mwema atatoka wapi? Mke mwema akuwe hivi. Lakini twende pia mume mwema naye anakuaje? Naenda katika kitabu cha Mezali 20 mstari wake wa 6. Kifaransa inasema beaucoup de gens se disent qu'ils sont bons, sawa, mais un homme fidèle qui peut le trouver? Watu wengi wanajivunia kuwa wema, sawa, lakini mwaminifu wa kweli anapatikana wapi? Katika kipindi hiki tutazungumza na vijana mambo yafuatayo: tofauti ya urafiki na uchumba. Jambo la pili tutakalolizungumzia, ukiwa na mchumba. Tuna couple mbili ambayo inaandaa harusi miezi zijazo. Niwaambie miongoni mwa mambo ambayo wameshazizungumzia, kuna mambo machache ambayo nitawapatia muyazungumzie kabla hamjaenda kuserikali na hamuja kuja hapa kanisani. Kuna mambo nitawapatia, mambo ambayo lazima wachumba wayazungumzie, ni kwa usalama wa nyumba yao. Jambo lingine, niko katika uhusiano, nina rafiki, anaweza kuwa mvulana au msichana, Na ananiambia maneno ya kutaka kuishi pamoja, lakini nitajuaje kama huu uhusiano unaelekea au utakuwa na mwisho mzuri? Kwa maana wa escrow wako wengi. Vijana wengi wanapenda kwenda kufamia ya msichana, wamsongee ugali, anakula hapa, anapekenya, mwezi kesho yuko fasi kwingine, na wazazi wako na hamu ya kupokea. Unaona tu kijana anakuja na unajiua kabisa na unachinja na kuku, kisha anakuachia mzigo wako, anaenda. Tutazungumza yale yote. Jambo lingine, niko katika uhusiano, tumekorogana, namwandikia message hajibii, haifikake setere haya niita maraba leo binagaga, nifanyeje? Tutazungumzia yale yote, lakini jambo lingine tutazungumzia pia, watu wengi wanasema hawajaoa kwa sababu hawana pesa. Tutazungumzia pia kujitegemea, kufanya kazi. 20 mstari wa 9 kitabu cha Kutoka kinasema siku sitafanya. Paulo akaandikia Wathesalonike kwenye ile sura yake ya 3 mstari wa 10 akasema, ninawaambia, ninawaagiza asiyetumika na asifanye nini? Mara ngapi kijana umekula bila kutumika? Tutazungumza kuhusu mambo ya kufanya kazi, lakini nihitimishe ninapotoa mwito kwa kanisa, kwa wale vijana ambao mnawajua ya kwamba wanafanya kazi fulani fulani, tafadhali muwasapoti. Kanisa tumebakilia tu anataoa aikalishe, na kama uikalishe inakuwa sasa umefanya makosa. Leo kanisa imekuwa ifo tu kila mwataoa aikalishe bado, na kama haikalishe ni kana kwamba amefanya makosa. Lakini tunapoikalisha watu, pesa ambazo tunazitoa kwa kweli haisaidie hii couple, inasaidia tu kuchakula na kinywaji na sherehe ya kwenye sie wenyewe tutaenda. Lakini unapopatia mtoto kazi, unamuelekeza, unapatia ka opportunité, ka occasion kwenye atapata makuta, ni kumsaidia. Niulize swali, je, katika kanisa hili tuko amo na chukudere? Ili kuanzia kesho tukipata mtu mwenye na mizigo tuwe kama mwa kanisa tuko na chukudere. Je, tuko na chukudere humu? Hatuna. C'est un défi. Je, humu tuko na maso? Kibambazi kinaweza kuangukia mtu, sasa lazima tupate maso, watu wanaofanya kazi ya mikono. Je, tuko na maso humu? Hatuna. Niulize swali lingine, tuko na mécanicien chauffeur? Gari ya pasteur ikiharibika tuite nani mbio kwa haraka? Hatuna. Je, tuko na avocat humu? Hapana, avocat wa kukula, avocat mwenye alisoma. Je, tuko na maître avocat humu? Omwata ule. Je, tuko na pharmacien humu? Mtu ambaye anajua mambo ya madawa kwa hili kanisa. Tunatafuta watu kama wale. Je, tuko na tailleur humu? Tailleur, maana kuko tailleur na tailleur. Nauliza, je, tuko na tailleur? Wanayala, tutazungumza nao katika mawiki haya mawili. Niulize swali lingine, je, tuko na msabatu wa kanisa hili électricien? Dada White aliandika, nimeona mkono mmoja, électricien mmoja. Sasa nyumba mbili zikihitaji wa électricien, ifaa malize moja njoo kwingine. Vijana wakati mwingine tumelalamika ya kwamba ndio vile hawatusaidie, lakini wenyewe tumekataa kujifunza kazi. Katika mawiki haya, katika majifunzo ya entrepreneuriat, tutakuwa na entrepreneuriat yenye kupratiki, watu ambao wanajua kazi ya mikono na wanaifanya, tutawaleta hapa mbele yenu, na wamoja wao watupatie experience, walianzaje, kazi inaendelea namna gani, wanakutana na shida gani, lakini pia kanisa muwasapoti wale watu. Mungu atubariki kwa jina la Yesu, amen.
Haleluya, haleluya. Wangapi ambao wanafurahi kama mimi? Sio ya uchimbi, mseme. Wangapi wanafurahi? Sasa nimeona mmetia nyie wote. Mimi naona wamama wanasirika. Kwa nini? Sawa.
Tena ngoja niulize kwa mara ya mwisho. Wangapi wanafurahi samie? Sawa, muvinioneshe mcheke. Sawa, Mungu awabariki. Nafikiria watu wengi wananifahamu hapa. Mwenye haniyue ni mgeni. Sasa nataka kujitambulisha kwa niaba ya wageni. Mimi ambaye nasimama mbele zenu naitika kwa majina Mwiseneza Masereli. Mwiseneza Masereli. Saa hiyo ni kuonesha kama wengi wananifahamu. Saa niko hapa nitafundisha watoto sana sana, na nyinyi wakubwa tuambie mfunge masikio, lakini mtasikia tu, kwani inatuhusu sisi wote. Watoto, mnaniona mzuri, sipende vitu ya kusema na kasauti kaivi. Watoto, sawa, muko bien? Tunatajifunza fundisho. Mbele ya yote na pana condition ya kwanza. Nyenyenye nyenyenye, mupachike mkono na mwanaikala mubaya aikale mzuri, nye wote munione pale ni sawa. Mbele nianze fundisho, nilipendelea tuweze kusoma fungu moja ambayo inapatikana katika kitabu cha kwanza cha Petro sura yake ni ya 2 aya yake ya 9. Petro, msomaji, waraka wa kwanza wa Petro sura yake ni ya 2 aya yake ya 9.
Waraka wa kwanza Petro 2:9.
Ndiyo,
Neno la Mungu linasema hivi: lakini ninyi ni ukoo mteule, makuhani wa kifalme, taifa takatifu, watu wake Mungu mwenyewe, mlioteuliwa kutangaza upendo mkuu wa Mungu aliyewaita kutoka katika giza na mwingie katika nuru yake ya ajabu.
hiyo ni neno la Bwana. Pokeeni neno la Bwana. Kila kitu ilifo kusema amena. Watoto, mmesikia? Wamesema sie ni uzao uteule. Tuko wazao wae. Mai tuko wa kipekee. Tuko wa kipekee. Hatuko wa hivi hivi wa rejareja, tuko wa hatari. Si ndio? Munaviitika vile? Yeah. Ninayua nyie kubaweza ni hadisi. Fundisho ni kuipitisha mwadisi. Na danganya. Basi. Maana nisikate hadisi. Yes. Sawa. Hadisi ambayo nitaweza kuwatolea ni ya mkitabu na inapatikana katika kitabu cha Samueli wa pili sura yake ya 12 kushuka. Na mbele nianze, natauliza, wakati walibebaka Samueli kukanisa baende mupokee, siku yenye walibebaka kukanisa, siku yenye Ana mamake na Samueli aliendaka kukanisa, kuhani gani mwenye alienda muona sasa yenye alikuwa huko?
Katon mwenye alitia wa kwanza ni wewe. Vitu vya kujibia desordre hapana. Kwa jibia. Kimbia sajili ya petit. Ah, nana.
Ni Eli.
Bravo, bravo, bravo. Ni Eli. Na hiyo kisa ni ya kuhani ambaye anaitwa nani? Samuel. Wamesema nani? Eli. Eli alikuwa na watoto wawili, nao walikuwa wakuhani, na wote walikuwa wanatumika mkanisa comme d'habitude. Na wale watoto mmoja alikuwa anaitwa Ofni, mwingine anaitwa Fineasi. Ofni na nani? Walikuwa wa nani? Walikuwa wakuhani. Lakini hata kama walikuwa wakuhani, tena uzao uteule wa Walawi, watu wanatumika mkanisa, watoto ya sacrificateur, watoto ya kuhani, tena wao peke ya kuhani, me matendo yao ilikuwa mabaya sana. Pale kuiba alikuwa anaibaka, wamwizi karabutaka, wa hatari. Na hata kama walikuwa wakuhani, yale matendo Mungu alikuwa anayaona. Mungu alikuwa tu yuko naviona hivi. Saa yenye watu wanakuwa pana ile sadaka, wanatosha kapare kabo, Mungu iko abaona. Si mnaamini kama Mungu anatuona fasi yote? Ninadanganya? Sana tuona fasi yote. Mujibie nisikie kama gisi tuko nafuatana. Sana anaona fasi yote. Wanaiba iko abaona. Wanafaa uturuturu yao, Mungu iko abaona. Hata siku moja Mungu aliweza kuwapiga fimbo mbaya sana. Na tena ukepigiwa fimbo na Mungu, leo kuikwepa ni shida. Kukwepa fimbo maana kupigiwa fimbo na Mungu hapana, hata sema hata shuka sema kwa kupiga kisi na wapigaka hata kama sipiganake leo. Mungu anapigaka fimbo msisteme za mingi sana. Anaweza kutumia ukoma, unashangaa. Anaweza kutumia magonjwa ye itakutatiza na utashangaa. Hata Mungu akikupiga fimbo, sijui kama na ufalme wa mbingu utapata. Na mbinguni hautaingiaka, siwazie. Ndio maana kila kitu chenye mtakuwa nafanya, isikuwe watoto au peke, sisi sote, kila kitu ambacho utafanya, anza kumbuka kama vitu ambavyo nafanya vinalingana na matendo ya mtu ambaye yuko ndani ya uzao uteule. Biblia yayo peke inahakikisha hatuko saa wengine, hatuko saa wengine. Na kila siku wakati ninakuwa nikifundisha ninasemaka usiangalie vitu nje uvilete ndani ya kanisa. Nje. Waza uangalie hivi vinaendana na chenye mie niko hapo. Usiende ukamate kamate kila kitu unaona huku wanavala hivi na unavala vile. Na vyote tutakuwa vifanya juu tusipige fimbo na nani? Tusipige fimbo na nani?
Hiyo ndiyo ombi ambayo naombea, nami nikijiombea, tujichunguze, tusipigwe fimbo na Mungu, ili sisi sote Jean Ancien Amani, hata na nyinyi nyote tukutanane mbinguni katika jina la Yesu, amen.
Katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo, haleluya. Jamani, kama umebarikiwa fanya namna hii, punga mkono, punga juu kabisa, hebu sema amina. Amina tena. Tazama yule ambaye anakuwa karibu yako, mwambie Bwana akubariki. Na Bwana akubariki. Basi acheni ni mshukuru Mungu kwa kuweza kunipa fursa hii ya kuweza kusimama hapa, ikiwa njia pekee ya kuwakilisha Kristo kwa jinsi anavyotamani kuongea na kanisa lake. Bali acha pia nisalini niwashukuru wazee wa kanisa, pasta na kamati ya vijana kwa kuweza kutualika kuja kuhudumia pamoja. Mungu aweze kuwabariki. Lakini jameni, acha tuchukue nafasi hii ya kuweza kuongea na Mungu. Unajua, unaweza kuwa umefika hapa pengine haujaongea na Mungu. Lakini namwalika ndugu Masereli atakayetuongoza katika kipindi hiki. Na nikualike uweze kusimama tunapoimba pamoja. Uchukue muda huu wa kuweza kuongea na Mungu wako. Sote tuombe kwa ajili ya mikutano hii. Unajua shetani katika mambo anayoyafanya hafurahishi wana wa Mungu wanapokusanyika na kumtukuza Mungu. Lakini niwaalike sote kwa pamoja tuungane ili tuweze kumuomba Mungu tukiimba, na mwishowe nitapaza sauti. Sote tusimame na Mwalimu Masereli atatuongoza na wimbo ambao tutaimba sote. Tunapoimba, chukua muda huu wa kuweza kuomba. Usiimbe tu, bali tumia pia muda huu kwa ajili ya maombi. Jiombee na usikose pia kuongea na Mungu. Utakase, utakase. Asante Mungu kwa kuwa wewe ni mwema. Imefika nafasi ya kuweza kuisikia sauti yako. Basi Bwana, njoo unene na kanisa lako. Ututumie tu kama chombo chako, lakini Bwana, fanya jinsi utakavyo ili kwamba moja kati yetu aweze kubarikiwa leo. Tunakualika katika jina la Yesu Kristo. Muda umekimbia. Waliniambia itafika muda huu tutakuwa tumemaliza, lakini elewa ni program tu za wanadamu. Lakini ninawasihi mniazime tu dakika fulani, nitakuwa nimemaliza yale ambao tuliandaa kwa siku ya leo. Haleluya. Leo tunaanza mikutano yetu na bila kuenda mbali, nyote mtanihakikishia kwamba ulimwengu ambao tunaopitia, tunapitia mambo mengi ambayo yanakatisha tamaa. Unapotazama vita, mauaji, wengine kukata tamaa, wengine kufa kwa sababu ya njaa. Hata daktari wetu amezungumzia mambo fulani fulani. Na mwanadamu anapofikiria yale Wengine hujiuliza, kwa nini mimi? Je, nimefanya nini? Mbona kama Mungu hayupo? Kwa nini mimi tu? Je, nilisindikiza wengine? Na ndiyo maana mada letu linakuja likisema bado kuna tumaini. Majibu ya Mungu kwa maswali ya sasa. Ambia jirani yako bado kuna tumaini. Sijawasikia, mwambie tena bado kuna tumaini. Majibu ya Mungu kwa maswali ya sasa. Unajua, mwanadamu katika kukata tamaa anajiuliza mengi. Utamtazama mwanadamu anajiuliza kuhusu Mungu. Je, yule Mungu yupo wapi? Na kama yupo, kwa nini sasa tuteseke? Je, kwa nini niliumbwa? Je, kwa nini Biblia? Wanakumbuka kusema zamani wababu zetu walipokuwa waliishi vizuri, lakini wazungu walipotuletea Biblia ndipo mambo yaliharibika, na wanafikia kiwango ya kusema ya kwamba Biblia haina mafaa kwetu kwa kuwa ililetwa na wanani? Na wazungu. Haya yote utaelewa ni kwa sababu ya kukatishwa tamaa. Ndio maana wanadamu wanajiuliza mengi, lakini kuna tumaini. Sote tusome fungu letu kuu katika mifululizo ya mikutano hizo ambalo tunaipata katika kitabu cha Yeremia. Yeremia sura yake ni ya 29 mstari wake wa 11. Yeremia 29 mstari wake wa 11 na nukuu: kwa maana ninajua mipango niliyo nayo kwa ajili yenu, asema Bwana, ni mipango ya kuwafanikisha na wala si ya kuwadhuru, ni mpango ya kuwapa tumaini katika siku zijazo. Sema amina. Mungu anayo mpango mzuri kwa ajili yako, na mpango wenyewe ni kwa ajili ya kukupa tumaini katika siku zijazo. Acha nifanye mwito kwa kila mmoja, usitamani kukosa, maana kila siku tumeandaliwa jibu kwa swali tunazojiuliza, na kila siku tunayo tumaini kwa ajili ya siku zijazo. Ambia jirani yako usipange kukosa. Hebu mwambie tena usipange kukosa. Niwaalike pia vijana tuende kuwaalika wale wenzetu, tualike wote ili sote tuje tuzishote baraka. Na kila siku kumeandaliwa mwito, mwito pekee kwa ajili yangu mimi na wewe. Inategemea jinsi utakavyoitikia mwito wenyewe, lakini Mungu ameandaa mwito kwa ajili yako. Haleluya. Acha tukimbie kwa swali la kwanza. Mwanadamu, nimewaambia kwamba katika kukata tamaa mwanadamu anajiuliza mengi, anajiswali, na si tu kwa ajili ya Mungu, bali anakimbia hata kwa kitabu cha Mungu ambacho ni Biblia. Na swali lenyewe linakuja likisema, je, tunawezaje kuiamini Biblia leo? Je, tunawezaje kuiamini Biblia leo? Ama je, Biblia inayo nafaa kwetu leo? Mbona kama ni kitabu cha hadithi tu? Mnatuzungumzia Musa. Je, nani alimuona Musa? Niwaone nani alimuona Musa? Ilikuwa na waandishi zaidi ya 40: wafalme, wachungaji, manabii, wavuvi wa samaki, watoza ushuru na wengine na kadhalika. Waliandikwa na waandishi wengi namna jinsi nimesema, lakini zingatia, Biblia iliandikwa kwa lugha tatu. Lugha la kwanza ilikuwa ni lugha la Kiebrania. Ukisoma vitabu vingi vya Agano la Kale vimeandikwa kwa Kiebrania. Na lugha nyingine ilikuwa ni Kiaramu. Kwa Kifaransa wanasema la langue araméenne. Imeandikwa na shairi fupi katika kitabu cha Danieli. Na pia imeandikwa katika lugha ya Kigiriki katika Agano Jipya. Lakini ijapokuwa imeandikwa na wale wote, lakini Biblia ina mada kubwa ambayo haigongane nayo, ni mpango wa Mungu kwa kumwokoa mwanadamu. Sema amina. Biblia ina lengo kubwa kuionyesha jinsi Mungu alipenda ulimwengu na Je, umesoma kitabu cha falsafa na ndani umekuta wokovu? Je, umesoma kitabu cha historia na ndani umekuta mbinu ya wokovu? Ni Biblia tu. Kwa hiyo usijifanye mjinga, usijifanye unajua, lakini ni upumbavu tu wa wanadamu. Biblia iliandikwa namna gani? Hebu msomaji tusomee Petro wa pili sura yake ni ya kwanza mstari wake wa 21.
Petro wa pili sura yake ya kwanza aya yake ya 21.
Ndiyo inasemaje?
Maana unabii haukuletwa popote kwa mapenzi ya mwanadamu, bali wanadamu walinena yaliyotoka kwa Mungu wakiongozwa na Roho Mtakatifu.
Aha. Bali wanadamu walinena nini? Yaliyotoka wapi?
Kwa Mungu na Roho Mtakatifu.
Wakiongozwa na nini? Biblia imeandikwa kupitia mwongozo wa Roho Mtakatifu, na sio tu akili za binadamu, bali ni mwongozo. Ilitoka kwa nani? Kwa Mungu. Biblia haikuandikwa kwa akili ya binadamu, bali kwa uongozo wa Roho Mtakatifu. Mfano, Musa aliandika vitabu 5 vya Agano la Kale. Aliandika vitabu vya Torati, mkiwemo Mwanzo, Kutoka, Walawi na nini tena? Hesabu na nini tena? Asante. Daudi na huyu Musa aliishi katika karne ya 15 kabla ya Yesu kuwepo. Na Daudi akaja akaishi miaka nyingi baada ya Musa kupita. Na Daudi mfalme na mtunzi wa Zaburi aliandika sehemu nyingi ya Zaburi. Na huyu akapita pia. Kukaja Isaya, Yeremia, Danieli, manabii wa Agano la Kale ambao waliokuja miaka nyingi baada ya Musa, miaka nyingi baada ya Daudi. Mathayo, Yohana, Luka na Paulo, waandishi wa Injili na pia nyaraka, vitabu vya nyaraka katika Agano Jipya. Lakini kumbuka pia Yohana aliandika Ufunuo katika Agano Jipya. Ukweli wa ajabu ni huu sasa. Ijapokuwa waliishi katika muda mbalimbali, kila mmoja aliishi sehemu pake, lakini wote walizungumzia jambo moja, nalo ni nini sasa? Upendo wa Mungu na wokovu wa mwanadamu kupitia Yesu Kristo. Hii ni siri pekee ambayo inafanya kuwa Biblia iwe ya thamani kuliko vitabu vyote, sababu Biblia inazungumzia upendo wa Mungu. Kama unatamani ujue upendo wa Mungu, usiende mbali, usiende katika manyumba ya maombi, usiende katika sijui wapi, lakini njoo katika Biblia utaelewa upendo wa Mungu ni nini. Unatamani ujue ni namna gani Mungu alifanya ili mwanadamu aokolewe, njoo katika Biblia. Vitabu vya Biblia. Biblia katika Kigiriki wao wanasema Biblos, na Biblos maana yake ni kitabu kimoja. Kwa hiyo inapokuwa wingi wanasema Biblia, maana yake Biblia ni mkusanyiko wa vitabu. Unapoona Agano la Kale inayo vitabu ngapi jameni? Agano la Kale vitabu vingapi?
39.
30 na ngapi?
9.
Agano Jipya jamani, nao watu ama Agano Jipya nao vitabu ngapi?
27.
27. Yote kwa jumla inakuwa vitabu ngapi? 66. Na ndiyo maana wanaita Biblia, maana yake mkusanyiko wa vitabu. Vitabu 39 vya Agano la Kale, vitabu 27 vya Agano Jipya, vyote kwa umoja inafanya nini? Biblia, uwingi wa Biblos katika Kigiriki. Tofauti ya Biblia na vitabu vingine. Mpaka pale ambapo tumefikia, na hisi ya kuwa umekuwa tayari na kitu, umejua tofauti ya Biblia na vingine vitabu. Lakini kumbuka Petro ametuambia ya kuwa wanadamu waliandika yaliyotoka kwa nani? Kwa Mungu, wakiongozwa na nini? Jameni, muko ama mumelala? Je, Kwa Mungu. Siri la pili, Biblia inatufundisha kweli. Tusomee Zaburi ya 119 aya yake ya 105. Inasemaje?
Neno lako ni taa kwa miguu yangu,
Neno lako ni nini?
taa
Jameni, kama vile mnachoka, kuna baki dakika kidogo tu na tunamaliza, lakini nawasihi twende kwa pamoja. Amina. Neno lako ni nini? Na nini tena?
na mwanga kwa njia zangu.
Biblia inatufundisha kweli. Unatamani uende katika njia ambayo ni nzuri, soma Biblia. Waimbaji wamesema walevi wameacha pombe, wavuta sigara wameiacha. Sababu gani? Walisoma Biblia. Hebu tusomee pia Yohana sura yake ni ya 5 mstari wake wa 39.
Inasema, mwayachunguza maandiko
Inasema nini? Mwayachunguza maandiko sababu gani?
kwa sababu mnadhani kwamba ninyi mna uzima wa milele ndani yake, na hayo ndiyo yanayonishuhudia.
Aha. Haleluya. Biblia inatufundisha jinsi tunaweza kuokolewa. Kwa kuwa tunayachunguza maandiko sababu tunafikiri na tunadhani ya kuwa ndani yake muna uzima, na sio tu kufikiri bali ni uhakika. Unatamani kuokolewa, soma nini jameni? Soma nini? Soma Biblia utaokolewa. Tunapoenda kumalizia, je, tunawezaje sasa kuiamini Biblia hii? Tunawezaje kuamini Biblia? Hebu tusomee Timotheo wa pili sura yake ni ya 3 mstari wake wa 15 hadi 17.
Timotheo wa pili sura yake ya 3 mstari wa 15 inasema, na ya kuwa tangu utoto mumeyajua maandiko matakatifu ambayo yaweza kukuhekimisha hata upate wokovu kwa imani iliyo katika Yesu.
Ndiyo, 15 hadi 17. Inasema nini? Aha. Ambao yaweza kufanya nini?
Kukuhekimisha
Kukuhekimisha hata upate nini?
wokovu.
Wokovu. 16 inasema nini?
Kila andiko lenye pumzi la Mungu
Kila andiko lenye pumzi la nani? Ehe, linafanya nini?
lafaa kwa mafundisho na kuwaonya watu makosa yao
Achia pale wazazi. Unajua inafika wakati wazazi wanashindwa kuwalea watoto. Utaona watoto wamekuwa wakorofi sababu wazazi hamsomi Biblia, hamuwafundishi kusoma Biblia. Lakini pale wanasema Biblia neno la Mungu linafaa kwa kuwaonya. Endelea, inasema nini tena?
na kwa kuwaongoza
Kwa kuwaongoza. Unatamani muongozo mzuri, soma nini? Endelea.
na kwa kuwaadibisha katika haki.
Kwa kuwaadibisha katika haki. Kama leo tunaweza fikia wakati fulani kanisa linaanguka, ni kwa sababu waongozi na hata washiriki wa kanisa hawalisomi Biblia. Tumefurahia tu mahubiri, tumefurahia tu nyimbo, lakini tumesahau jambo muhimu, usomi wa Biblia. Unatamani uwe mzee mzuri, unatamani uwe kijana mzuri, soma Biblia. Soma Biblia. Ili tuiamini Biblia, elewa ya kuwa Biblia ilizungumzia historia, ndiyo, ilitoa pia unabii, ndiyo, lakini mambo mengi ambayo Biblia ilizungumzia yote yalithibitishwa. Soma Mika sura yake ya 5 mstari wa 2. Mika sura yake ya 5 mstari wake wa ngapi? Wa pili.
Mika sura yake ya 5 mstari wake wa 2 inasema, bali wewe Bethlehemu Efrata, uliye mdogo kuwa miongoni mwa elfu za Yuda, kutoka kwao wewe atanitokea mmoja atakayekuwa mtawala katika Israeli.
Inasema nini? Asante. Hii ilikuwa ni unabii wa Mika aliyoutoa kwa ajili ya Kuzaliwa kwa Yesu. Je, tujiulize sasa, je, Yesu hakuzaliwa? Je, Yesu hakuzaliwa? Na watafsiri wa Biblia wanasema ya kuwa Nabii Mika alitoa unabii wake miaka nyingi sana baada ya Yesu kuzaliwa. Baada ya miaka nyingi Yesu akafanya nini? Akazaliwa. Na hii ni jambo pekee inayotusukuma kusema jameni, tuiamini Biblia tangu leo. Lakini usibebwe na usiibwe na zama za mwovu shetani. Ellen White anasema katika kitabu kile cha Testimony for the Church, anasema ya kuwa Biblia ni sauti ya Mungu anayonena nasi. Yaani unaposoma Biblia unanena na nani? Na Mungu. Anasema pia ya kwamba maandiko ya Biblia ni njia nzuri ya kubadili karakta zetu, tabia zetu. Yesu akaomba katika Yohana 17 mstari wa 17, wasomaji wa Biblia alisema nini? Si tuseme sote, je, hamkusoma Yohana 17 mstari wa 17 inasema nini?
Uwatakase kwa kweli,
Maana kweli yako ni nini?
neno lako ni kweli.
Asante. Uwatakase kwa kweli, sababu neno lako ndilo kweli. Je, mnatafuta utakaso wenu wapi? Lakini elewa ya kuwa somo letu la leo linatuonyesha ya kuwa Biblia ni njia pekee ya kutufanya tutakasike. Ninapohitimisha somo langu, palikuweko na mtu mmoja. Huyu jamaa alikuwa ni Mchina. Alitokea huko Shine na alikuwa akitumika sana kule kwenye kunakuwa mamini. Na kwa bahati nzuri walipokea wainjilisti, waliwagabulia vitabu, na hadithi hii inasema ya kuwa huyu jamaa alikuwa mvutaji wa sigara, mvutaji kabisa, shujaa tena hodari wa sigara. Waliwagabulia vitabu vile vya Agano Jipya. Sasa huyu jamaa alipuuzia hiki kitabu, hakikuhangaikia hiki kitabu. Alikuwa anachukua papie baada ya papie akivuta sigara, kwa kuwa alikuwa mvutaji wa bangi. Na baada ya siku fulani alikuwa amemaliza tayari vile vitabu tatu vya mwanzo vya Agano Jipya. Ni vitabu gani jameni? Kitabu cha kwanza cha Agano Jipya ni nini? Cha pili ni nini? Na cha tatu? Alipotamani kuanza kitabu cha nne cha Agano Jipya nacho ni nini? Yohana. Ndipo akasema moyoni mwake, lakini nakuwa mjinga, kila siku navuta, lakini leo, kuanzia leo nitakuwa naanza soma, kisha mwishowe nitafanya nini? Nitavuta. Akafanya hivyo. Sasa ndipo siku moja akaangukia pale kwenye Yohana sura ya 3 mstari wa 16. Inasema nini? Kwa maana jinsi hii Mungu alipenda ulimwengu, akafanya nini? Akamtoa mwana wake pekee ili amwaminie apotee, bali jamaa akajiuliza. Najua sisi wa Afrika hatuwezi jua thamani ya mwana pekee kwa kuwa sisi tunao wengi. Hata mimi katika familia ambayo natokea tuko wengi kabisa. Lakini jamaa alijiuliza, je, ni nani ambaye anaweza toa mwana wake wa pekee? Kwa kuwa watu wa Shine wao wanazaa mtoto mmoja tu. Na alipofanya utafiti akawatafuta wale wainjilisti, ndipo wakamweleza ya kuwa yule mtu ni nani? Ni Mungu, na yule mwana pekee ni nani? Ni Yesu Kristo. Jamaa huyu akakubali na akaacha kuvuta sigara, akabatizwa, na leo ni mwinjilisti mkubwa katika China. Ndugu zangu, elewa ya kuwa Biblia inabadilisha watu. Unatamani kubadilika, unatamani kuanza maisha mapya. Leo jiunge kwa kundi la wasomaji wa Biblia. Unaposoma Yohana sura yake ya kwanza mstari wa 12, ninapotoa mwito sasa, Hebu tusomee Yohana sura ya kwanza mstari wake wa 12. Biblia inasema nini? Yohana sura ya kwanza mstari wa 12, Biblia inasemaje? Nani ambaye amepata? Soma Yohana sura ya kwanza mstari wa 12. Maana waliokubali, soma jamani.
12 inasema, nayo siku ya pili yake watu wengi walio.
Inasemaje? Yohana sura ya kwanza mstari wa 12. Yohana sura ya kwanza mstari wa 12 inasema, bali wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu, ndio wale walioamini jina lake. Semeni amina. Bali wote walilokubali neno lile aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu. Je, unatamani leo ufanyike mtoto wa Mungu? Nakualika usome Biblia. Wito wangu nitakuwa na aina mbili ya wito. Mwito wa kwanza nitautoa kwa ajili ya wale ambao wanasema, Bwana, nimemaliza mwaka, sijapata hata muda wa kusoma Biblia, lakini leo nakuja, nipe pia nafasi hii ya kuitambua siri ambayo umenipa. Na kama unakuwa miongoni mwetu unatamani kuanza tena usomi wa Biblia, nitakusihi uweze kusimama. Kwa kuwa tumeelewa ya kuwa Biblia ni njia pekee ya kuwafanya watu wawe watoto wa Mungu, ni njia pekee ya kutaka kupokea utakaso. Lakini kama